Ya kutiwa rumande kwa kukosa kutekeleza agizo la mahakama na kumlipa mwanakandarasi chini ya kampuni ya NK Brothers Limited. Ian Keitani na mseto wa taarifa kutoka mahakamani.
Katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang alifikishwa mbele ya hakimu Ungaa hii leo kwa kukosa kumlipa mwanakandarasi takriban shilingi milioni 83 akihudumu kama katibu mkuu katika Wizara ya Maendeleo ya Maeneo kama alivyoagizwa na mahakama.
One thing I note is that you have acknowledged that the decree out of which the mandamus order was obtained is still outstanding.
Hata hivyo, Kipsang aliepuka kifungo baada ya hakimu kumpa muda zaidi kufanya mazungumzo na mrithi wake kabla ya yeye kutoa uamuzi kuhusiana na kesi hiyo.
And I hold my horses because you have stated that you are no longer in the ministry and you need time to consult with your successor.
Kwingineko ni kwamba ni afueni kwa afisa wa polisi Rashid Ahmed Hassan anayetuhumiwa kwa mauaji ya vijana wawili eneo la Eastleigh mnamo Machi 31 mwaka 2017 baada ya mahakama kukubali ombi lake la kutaka kesi hiyo iahirishwe.
We are appealing to the then provincial police commandant, Japheth Koome, now Inspector General of Police, to take up this matter and return the morale of the police and defend the citizens in this Christmas season. Several police officers being arrested while in discharge of their duties is simply telling the citizens, muko peke yenu. When this incident happened, the then provincial police commandant, one Japheth Koome, endorsed the actions of Rashid.
Hatimaye ni kwamba kikundi cha Operation Linda Ugatuzi kimefika mahakamani kwa madai ya kuwa hazina ya Hustler ilizinduliwa bila ya kufuata sheria, kwani ilianzishwa bila bodi maalum ya kushughulikia masuala ya fedha ilivyoashiriwa kwenye katiba.
Alongside it, we have seen a current violation of that very constitution we are trying to amend, and that violation has been done by the establishment of the Hustler Fund, which for example, in governance is called Financial Inclusion Fund. So we have 19, if you like, issues that our feeling are illegalities when this fund is being set. One of them, according to the Public Finance Act, is a requirement that they should appoint a board that will make policies and govern the fund. As far as they are concerned, government communicates through Government Gazette. There is no gazettement of that board. They are just mentioned of who needs to sit in the board, but the board has not been constituted.
Ian Keitani, LookUp TV.